Vijana 64 tukawa train kutengeneza filamu, kuact, kutengeneza muziki wa filamu, na Mwenyezi Mungu amesaidia tumepata filamu 5 ambazo 2 ndio zimefungua tamasha hili la ZIFF. Mwaka huu ZIFF tumepata admission kubwa kuliko miaka yote, yani tumepata filamu nyingi sana. Tumekusanya filamu karibia 4,000 kutoka kote duniani. Na baada ya majaji wetu ambao wamesambaa huko duniani kufanya mchujo, wakarudi na filamu 208, ambamo miongoni mwa filamu hizo 208, filamu 33 zinatoka hapa nchini Tanzania. Pia ziko shughuli nyingine ambazo zinaendelea katika ZIFF kama ilivyo ada. Tuna warsha mbalimbali ambazo zinafanyika kama warsha ya wanawake, jukwaa la watoto, jukwaa la vijana. Na mwaka huu siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 7 tulianza na jukwaa la watoto, ambao tulisema sisi tunataka tufanye kitu cha tofauti katika bara la Afrika na ikiwezekana kuvunja rekodi ile ya dunia. Tukakusanya watoto 3,000 kutoka shule zote za mjini Magharibi, ambapo walikuja pamoja kwa lengo la kujifunza na kuona ubora wa filamu. Sipho Mabuse ndio msanii ambaye aliimba ule wimbo maarufu wa Zanzibar, The Beautiful Island. Sipho aliimba ule wimbo miaka 40 iliyopita, na kwa bahati mbaya kabisa hakuwahi kufika Zanzibar wala Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aliposhuka katika uwanja wa ndege wa Zanzibar, kitu cha kwanza alichokifanya ni kupiga magoti na kubusu ardhi ya Zanzibar, na akasema kwamba sasa niko nyumbani. Yes. Kwa hiyo Sipho alifarijika sana kuja Zanzibar, na akasema kwamba alitengeneza wimbo ule akiwa katika hali ya kutowahi kufika Zanzibar, lakini alitengeneza kitu wazungu wanasema alitengeneza blind imagination. Alitengeneza fikra za upofu lakini kwa ubora wa sehemu yenyewe, kwa sababu aliisifia Zanzibar kana kwamba ni mtu ambaye ameshafika Zanzibar mara 2, mara 3 mpaka mara 5, lakini si hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo Sipho tumekuwa naye na ameshiriki katika jukwaa la watoto, lakini pia siku ya leo tumempokea Malkia wa Afrika Yvonne Chaka Chaka kutoka Afrika Kusini. Pia yuko hapa kwa ajili ya kutengeneza ari miongoni mwa vijana na wakina mama ili waweze kufikia malengo yao, na hasa wale ambao wanatamani au wako katika industry hii ya filamu.